Habari ya leo ndugu mtazamaji wa kipindi chako bora kabisa, kipindi cha Gumzo la Ndoa. Leo Ngomelo Media katika kupita pita mitaani, tumepita katika mtaa wa Bomba2 na tumekutana na kiongozi wa mtaa huo, na tunajaribu kuzungumza naye juu ya kuhusu ndoa, ni namna gani ameshughulika vyema katika migogoro ya ndoa katika mtaa wake. Atajitambulisha jina lake na cheo chake. Karibu kiongozi, unaitwa nani?
Asante, naitwa Moses Rashid Malela, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Bomba2, kata ya
Asante. Karibu Mheshimiwa Mwenyekiti Moses Malela katika kipindi hichi bora kabisa, kipindi cha Gumzo la Ndoa. Kwenye mtaa wako kuna migogoro mingi ya ndoa ambayo ipo inakujia kwenye ofisi yako. Je, ni namna gani ambayo umeweza kuishughulikia katika mtaa huo na mpaka sasa amefikia wapi?
Asante, ni kweli kweli kabisa, migogoro ya ndoa ipo na ni mingi kwa kweli, ni mingi inajitokeza, na nafikiri kikubwa zaidi ni changamoto za kimaisha. Asilimia kubwa ya migogoro hii ya ndoa inategemeana na changamoto kubwa za kimaisha, hususan kwenye swala la kipato, lakini na swala tu la tamaa za kibinadamu. Kwa hiyo pia imepelekea migogoro hii ya ndoa kuwa mingi sana, na kweli sisi katika mtaa wetu tunapokea kesi nyingi sana hapa ofisini kwetu serikali ya mtaa tunapokea kesi nyingi za migogoro ya ndoa na tunaitatua. Kikubwa ambacho tunaitatua ni kwamba ni kujaribu kuwajenga hawa wanandoa wawili na kuweza kuwafahamisha utaratibu mzima wa kuweza kuishi na ndoa zao vizuri bila kugombana, na kikubwa zaidi ni kwamba kuongeza upendo kwa kila mmoja na kila mmoja athamini. Kikubwa ni kumthamini mwenzake, awe mwanaume amthamini mwanamke, mwanamke pia amthamini mume wake. Hiyo inaweza ikasaidia sana. Na kikubwa kingine zaidi ni watu wanapenda kuishi kwa kumshuku mwenzake, kuwa na mahusiano labda pengine nje au kutoka nje ya ndoa, na mengine imepelekea kusababisha kwamba ndoa zinakuwa zinavunjika. Kwa hiyo sisi tunajitahidi kuwafahamisha vizuri, na wengine wanakuja na ushahidi, lakini tunajitahidi kuwafahamisha na kuweza kuwaweka katika misingi mizuri na hususani kuwaweka karibu na kutegemea Mungu zaidi ili kuweza kutimiza ndoa zao zilizokaa.
Asante. Katika kipindi hiki cha kuelekea sherehe za Christmas na mwaka mpya, mna mpango gani kama serikali ya mtaa namna ya kuwafikishia ujumbe ama elimu wananchi wenu juu ya swala zima la ndoa ndani ya mtaa wenu?
Tunaendelea kuyazungumza haya kwamba tunapoelekea sasa mwishoni mwa mwaka, ziko sherehe kubwa mbili, kuna sherehe ya Christmas lakini pia kuna sherehe ya mwaka mpya. La kwanza kabisa tunawatakia amani na mshikamano, lakini pia upendo zaidi ukatawale kwenye kuelekea katika kusherehekea hizi sikukuu mitaani. Watu wasifanye vitu vingine ambavyo vitakuwa vinakwenda kinyume na kanuni za nchi au taratibu za nchi na hatimaye kujikuta wakaishia kwenye vituo vya polisi. Kwa hiyo tunaomba washerehekee hizi sherehe kwa mapenzi mazuri kabisa kadri serikali inavyotaka wananchi waweze kusherehekea vizuri bila kuleta migogoro mbalimbali.
Asante. Tunashukuru mwenyekiti wa serikali ya mtaa Bomba2 kwa kutupa mawili matatu namna mlivyoyashughulikia. Ndugu mtazamaji, leo nimekuwa na kiongozi wa serikali ya mtaa Bomba2 na ameeleza namna vyema, namna bora walioitumia kushughulika na matatizo ya ndoa katika mtaa wao. Ulikuwa na mimi hosti wako Hussein Hussein. Nyuma ya kamera ninaye DOP cameraman Shuza au mtabiri Shuza, Shuza man. Karibu twenzetu. Sasa habari ya leo ndugu mtazamaji wa Ngomelo Media. Leo pitapita katika mitaa kukutana na mmoja wa kina mama, kiongozi mkubwa kabisa. Atajitambulisha na atasema yeye ni nani na ana cheo gani. Lakini gumzo la ndoa leo limepita katika mtaa huu wa Kivule. Kwa hivyo karibu mama, unaitwa nani na una cheo gani? Aha. Kumbe tumekutana na mwenyekiti mkubwa kabisa, mwenyekiti bingwa wa jukwaa la kina mama kata hii ya Kivule. Mwenyekiti, tuko kwenye kipindi cha gumzo la ndoa, hususan kina mama na kina baba. Ndoa nyingi wanasema zipo mahututi.
ama zingine zipo hoi hai. Unawaambia nini kina mama unaoongoza hususan katika kata hii juu ya kuishi ndoa?
Hakuna maisha rahisi katika ndoa. Kina mama wanatakiwa wawe na subira na wafuate misingi ya maisha ya ndoa kama tulivyokuwa tukielekezwa na wazazi wetu tangu enzi zile za kule nyuma. Kulikuwa kuna maelekezo tunaelekezwa ili kuzifanya ndoa zetu ziwe imara zaidi.
Asante. Wewe ni mwenyekiti umesema wa jukwaa la kina mama. Je, mnapokutana kwenye vikao vyenu na kina mama wenzio, swala zima la ndoa huwa mnalizungumza namna mikakati nalo aina gani ya mikakati ambayo mmeipanga?
Asante sana. Mimi nafikiri tunapokaa na kina mama tunaongea mengi, na ndoa nyingi zimekuwa zikiyumba kutokana na uchumi. Uchumi umekuwa ni sababu kubwa kwa kina mama kuingia matatani katika ndoa zao. Kina mama tumejitwisha mambo mengi ambayo yanatufanya pengine huwa tunaona tukifanya hayo mambo yanaweza yakatukwamua kiuchumi, lakini mambo hayo ndio yanatudidimiza na kufanya ndoa zetu zitetereke. Kina mama tumekuwa watafutaji. Kama tunavyojua kina mama ndio wamezishika familia sasa hivi. Kwa hiyo wamekuwa wakihangaika sana kutafuta jinsi ya kujikwamua. Sasa katika kutafuta hiyo jinsi ya kujikwamua, wamejikuta wanaingia matatani. Mama anaamua kutafuta mikopo ambayo pengine baada ya kutatua ile shida inaongeza lile tatizo linakuwa kubwa zaidi. Anachukua mkopo bila kujua anafanya nini pengine. Na hilo ndio swala kubwa ambalo tunakuwa tukiongea na kina mama kwenye vikao vyetu vya jukwaa, kwamba mama kabla ya kuchukua mkopo wote ule kwanza ajue anafanya nini, na hicho anachokifanya ana uzoefu nacho, amekifanyia utafiti wa kina, basi aanze hiyo biashara. Na kingine, kina mama wamekuwa wakikiuka maelekezo ya viongozi wa dini. Dini zetu zilikuwa zinatuelekeza vipi kuhusiana na ndoa, na kwa hiyo wamejikuta wanakwenda nje ya malengo ya ndoa. Kwa hiyo kina mama wengi wamekuwa si watulivu katika ndoa zao, na wamekuwa hawazizingatii hasa kwamba ndoa inataka nini.
Sawa. Kama mwenyekiti wa kina mama, kuelekea katika sherehe za Christmas na kukaribisha mwaka mpya kutoka 2023 kwenda 2024, nini salamu zako kwa kina mama wote wa kata hii ya Kivule?
Salamu zangu kwa kina mama wa kata ya Kivule ni kwamba mama aliliasisi jukwaa letu la kina mama ili kuweza kuwakwamua kina mama kutokana na hayo mambo ambayo yanawafanya kina mama aidha wapotee njia au wanyooke njia ndani ya maisha yao.
Unamaanisha mama ni nani hapa? Ni aliyoliasisi hili jukwaa?
Mama Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Endelea.
Kwa hiyo aliliasisi jukwaa letu hili ili liweze kumkwamua mama atoke kwenye hayo maisha ya kukopakopa kwenye sehemu ambazo zinampa matatizo. Kwa mfano, wanasema kuna mikopo umiza ya kausha damu. Hakuna kipato ambacho mama unaweza ukazalisha kwa siku kikakufanya wewe uweze kulipa huo mkopo kila siku iendayo kwa Mwenyezi Mungu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo mama ameanzisha majukwaa haya ili kuweza kuwakwamua kina mama wakapata mikopo ambayo haina riba ili kuweza kujiwezesha zaidi kiuchumi. Kwa hiyo kwa mwaka ujao kina mama nategemea wataiepuka hiyo mikopo na kuweza kuimarisha ndoa zao, kwa sababu wamekuwa bize sana kutafuta kuliko kusimamia mambo ya familia.
Okay. Asante ndugu mwenyekiti wa jukwaa la kina mama. Ndugu mtazamaji, Nimekuwa na kiongozi mkubwa kabisa wa jukwaa la kina mama kata hii ya Kivule, na ameeleza machache juu ya mmomonyoko wa ndoa na namna ya kutatua matatizo hayo. Mimi ninakuletea matangazo hayo moja kwa moja, Hussein Hussein kutoka Ngomelo Media, lakini aliyokuwepo nyuma ya kamera yangu DOP Haji Mpara ama Shuzaman au Mtabiri Shuza. Matangazo haya yamepewa nguvu moja kwa moja na MJ Vision Production, lakini pia tumepewa nguvu na Mapambano B Group. Karibuni, asanteni. Habari ya leo ndugu mtazamaji wa kipindi chako bora kabisa, kipindi cha Gumzo la Ndoa. Ngomelo Media katika kupita pita leo tumepita katika mtaa wa Magore, mtaa wa Magore A, na tumekutana na kiongozi wa mtaa huu, atajitambulisha na cheo chake. Karibu kiongozi.
Asante sana. Kwa jina naitwa Abubakar Kindagule, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Magore A, kata ya Kivule.
Asante mheshimiwa mwenyekiti. Gumzo la Ndoa lipo kwenye mchakato mkubwa wa kuelimisha na kutoa elimu juu ya ndoa mbalimbali. Je, katika mtaa wako wa Magore umeshughulikiaje juu ya swala la ndoa baina ya wananchi wako wa kiume na wa kike? Karibu.
Asante sana. Kweli kama unavyosema kwamba swala la ndoa ipo, ni migogoro ya ndoa ipo, na katika mtaa wangu mimi naona ni 50% kwa 50%, yaani migogoro mingine tuijumlishe, lakini migogoro ya ndoa inashindana. Kwa hiyo migogoro ya ndoa iko mingi kupita migogoro mingine ya kawaida. Kwa hiyo tunashughulikia kwa kweli, tunajitahidi, huwa tunaita wanafamilia endapo itatokea kusintofahamu kati ya wanafamilia wawili, kati ya mume na mke, wanapofika ofisini, basi kadri ya uwezo wetu viongozi tutajitahidi ndoa iendelee kubaki, sababu sisi tunaangalia kwamba hii ndoa ikitetereka, waathirika wakubwa ni watoto. Lakini wanandoa wenyewe ukiwapa elimu kwamba wabomoa ndoa nyinyi wenyewe na wajenga ndoa nyinyi wenyewe, lakini mwisho wa siku lazima uwakumbushe kwamba nyinyi ndio mkishasambaratika kwenye ndoa yenu, watakaoumia ni watoto. Kwa lazima viongozi tunajitahidi kupambana sana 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 ndoa zile ziendelee kurudi.
Asante. Katika kuelekea sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, kama uongozi wa serikali ya mtaa mmejipanga vipi kuhakikisha elimu inawafikia wanandoa katika mtaa wenu?
Tumejipanga vizuri. Mimi na wajumbe wangu serikali ya mtaa na mtendaji wangu na mabalozi tumetoa elimu wawafikie wanandoa, wawape elimu jinsi gani ya kuishi. Sasa kipindi hiki cha sikukuu hizi za Christmas na mwisho wa mwaka, migogoro inazidi kuongezeka siku hadi siku, sababu unajua tena siku hizi nyingi na siku nyingi kwa mapumziko. Kwa inawezekana baba akachelewa kurudi, mama tafsiri ikawa tofauti, kumbe kaenda kutafuta. Kwa hiyo tumejitahidi sana kutoa elimu na tunazidi kutoa elimu ili ndoa ziendelee kubaki ziwe ziko hai.
Tupe salamu za mwaka mpya na Christmas, kwamba mwaka mpya, mwaka uliopita 2023 ukoje, sasa tunaingia kwenye mwaka mpya 24. Salamu zako kama mwenyekiti ni zipi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mwaka 2013 ulikuwa sio mwaka mbaya sana.
23.
Mwaka 2023 ulikuwa sio mwaka mbaya sana. Ulikuwa ni mwaka mzuri. Changamoto zilikuwepo, lakini tunategemea mwaka 2024 mambo yakawa mazuri zaidi. Sababu hata sisi viongozi tumejipanga kupambana wananchi wapate maendeleo. Kwa hiyo naamini mwaka 2023 kwenda 24 huu ambao tunaingia sasa utakuwa ni mwaka mzuri, kwa sababu najua maendeleo yatakuja mitaani na tumepambana sana kutoa viongozi wa juu kule, huko chini kuna nini. Kwa maana hiyo naamini mwaka 2024 utakuwa mwaka mzuri sana na wenye mafanikio kwa wanamtaa wa Magore kiujumla.
Asante ndugu mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Magore. Leo tumetembelea katika mtaa wa Magore na tukapata maoni ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo, na amezungumza kwa mapana na marefu juu na namna bora wanavyoshughulikia migogoro ya ndoa. Ndugu mtazamaji, tufuatilie katika channel yetu bora kabisa ya Ngomelo Media. Ukifika kama bado huja subscribe, subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Na usisahau ku like, share na kucomment. Ututupie neno hapo lolote, wazo lako, nini kifanyike. Karibu. Nyuma kamera yangu ninaye DOP, cameraman Shuza ama mtabiri Shuza. Matangazo haya yamepewa nguvu na kundi kubwa kabisa, Mapambano Bay Group, inayojishughulisha na mambo ya ujasiriamali pamoja na usanii. Karibu. Mimi host wako Hussein Hussein.
Hussein Mustafa Hussein.
Asante sana.
Sawa bwana mzee Ngomelo.
Hussein Ngomero.